Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Agosti 4, msalaba ndiyo kitovu. Nami nikiinuliwa juu, nitawavuta wote kwangu. Yohana 12 mstari wa 32. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi kwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Msalaba wa Calvary ni changamoto na hatimaye utatiisha kila nguvu ya kidunia na ya kuzimu. Msalabani ni kitovu cha mivuto yote na mivuto yote hutokea hapo. Ni kituo kikuu cha mvuto, kwa maana juu yake Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Kafara hii ilitolewa kwa kusudi la kumrejesha mwanadamu kwenye ukamilifu wake wa asili. Naam, zaidi sana ilitolewa ili kumpatia badiliko kamili la tabia, ikimfanya kuwa zaidi ya mshindi. Wale ambao kwa uweza wa Yesu wanamshinda yule adui mkubwa wa Mungu na mwanadamu watakuwa na mahali katika nyua za mbinguni juu zaidi ya malaika wasioanguka kamwe. Yesu anatangaza, mimi nikiinuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu. Ikiwa msalaba haupati mvuto unaopelekana nao, huwa unaonesha mvuto husika. Tangu kizazi hata kizazi, ukweli wa wakati huu unafunuliwa kama ukweli wa sasa. Pale msalabani, Yesu alikuwa ni njia ambayo kwayo rehema na kweli zilikutana na haki na amani zilihusiana. Huu ndio uwezo ambao unapaswa kuuongoza ulimwengu. Katika mpango wa Mungu, utajiri wote wa mbinguni unapaswa kuvutia ushawishi wa wanadamu. Hakuna kitu katika hazina ya rasilimali za Mungu kinachohesabiwa kutowezekana kuandamana na karama kuu ya mwana pekee wa Mungu. Yesu alikuwa na uweza wa kuwapulizia wanadamu walioanguka pumzi ya uzima. Wale wanaompokea kamwe hawatakuwa na njaa wala kiu, kwa maana hakuwezi kuwa na furaha kuu kuliko ile ipatikanayo kwa Kristo Yesu. Soma maneno yaliyosemwa na Mwokozi kutoka kwenye mlima wa Baraka, namna ambavyo asili ya Mungu iliangaza kupitia kwa ubinadamu kadiri midomo yake ilivyotamka baraka juu ya wale ambao walikuwa walengwa wa rehema na upendo wake. Aliwabariki kwa ukamilifu ambao ulionyesha kwamba alichota kwenye hazina isiyoisha ya hazina zote. Hazina za milele zilikuwa katika mamlaka yake. Baba aliachia rasilimali za mbinguni kwake na hakuwa na mipaka katika kuzitumia. Wale wanaomkubali kuwa Mwokozi wao, mkombozi wao, mfalme wa uzima, anawathibitisha mbele ya jeshi la mbinguni, mbele ya ulimwengu usioasi na mbele ya ulimwengu ulioasi kuwa hazina yake ya pekee.
Kristo ni nini? Ni chombo cha Mungu kwa ajili ya uongofu wa wenye dhambi. Yesu atamwajibisha kila mtu ambaye hatawekwa chini ya udhibiti wake, ambaye hauoneshi mvuto wa msalaba wa Kalvari maishani mwake. Yesu anapaswa kuinuliwa juu na wale ambao aliwakomboa kwa kufa kifo cha aibu pale msalabani. Yeye ambaye amepata uzoefu wa nguvu ya neema ya Yesu anacho kisa cha kueleza. Anatafuta kuweka mbinu za utendaji kazi ambazo zitaeneza Injili ya Kristo, ubinadamu, ukichota ufanisi wake kutoka kwenye chanzo kikuu cha hekima, unafanywa kuwa chombo, wakala wa kufanya kazi ambacho kwacho Injili hutumia nguvu zake za kubadilisha akili na moyo. Utasoma manuscript ukurasa wa 56 wa mwaka 1899. Huu ni mwisho wa somo la Agosti 4. Msalaba ndiyo kitovu. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba tusafishe kwa damu uliyomwaga pale msalabani. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu